J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Wakati mwingine tena, mdau wa soka kutoka hapa J&R Mtita TV, hii hapa ni Sports Update. Ni update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kubwa ambalo limenifanya niwashe mic ni kuhusu jipya jingine kwa kocha Fadlu Davids pale kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Kwa mashabiki mtaani, tambo ni nyingi sana tunafahamu, lakini katika kikosi cha Simba mambo yanaendelea kusukwa taratibu, kwani timu iko kambini kujiwinda na Simba Day ambayo itakuwa ni wiki hii, huku uongozi mpya nao ukijiwekea mambo sawa kwa ajili ya kujipanga na msimu mpya wa mashindano 2025-26. Na tunafahamu Simba watakuwa na michuano ya hapa ndani, mojawapo ni kuweza kusaka taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo tunatambua taji hilo linashikiliwa na watani wao ambao ni bingwa mtetezi Young Africans, lakini pia kimataifa wanashiriki michuano ya CAF Champions League au ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini katikati ya hayo yote, kocha wao Fadlu Davids anaendelea kutesa tu Msimbazi, akifikisha siku 427 tangu alipopewa mikoba ya kuinoa timu hiyo, na habari zikufikie popote ulipo. Kwa sasa anafukuzia rekodi ya Patrick Aussems ya kudumu muda mrefu zaidi klabuni hapo katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Fadlu, raia wa Afrika Kusini, alichukua mikoba Julai 5, 2024 akirithi nafasi ambayo imeachwa na Abdelhak Benchikha aliyedumu ndani ya siku 149 sawa na miezi mitano tu ndani ya Simba Sports Club kabla ya kuachana na wekundu wa Msimbazi. Na tangu wakati huo kocha huyo mwenye mwaka mmoja na miezi miwili Simba ameonyesha anaweza kuifikisha timu hiyo katika nchi ya ahadi kiasi cha kuendelea kuaminiwa kwa ajili ya misimu mingine na kulingana na kile ambacho amekifanya wakati ambao kikosi hicho kilikuwa kinajengwa pale Simba Sports Club. Licha ya hilo, Fadlu aliipeleka Simba fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, ingawa alikumbana na maumivu makali ya kupoteza mbele ya RS Berkane kutoka pale Morocco kwa jumla ya bao 3-1. Katika Ligi Kuu Tanzania Bara alimaliza nafasi ya pili nyuma ya Yanga, jambo lililompa changamoto mpya kurejea na nguvu zaidi msimu huu. Katika miaka 10 kocha Aussems ndiye aliyekaa muda mrefu zaidi katika kikosi hicho cha Msimbazi, ilikuwa ni siku 499 sawa na mwaka mmoja na miezi minne na nusu. Kocha huyo Mbelgiji aliongoza Simba kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2018-19 na kufika robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kabla ya kungolewa na TP Mazembe kwa bao 4-1. Baada ya msimu huo wenye mafanikio, Aussems alipewa mkataba mpya wa mwaka mmoja msimu wa mwaka 2019-20 ikiwa ni ishara ya uongozi wa Simba kuthamini mchango wake. Hata hivyo, Novemba 2019 klabu hiyo ilithibitisha kuachana naye kwa makubaliano ya pande zote mbili, hatua iliyoashiria mwanzo wa zama mpya za kusaka kocha atakayejenga uimara wa Simba kwa muda mrefu. Lakini fahamu kwamba katika historia hivi karibuni ya Simba kumekuwa na mzunguko mkubwa wa makocha, lakini kwa sasa huenda Fadlu akafikia au hata kuweka rekodi ya Aussems endapo ataendelea kufanya vizuri ndani ya Simba. Kwa jumla, kocha aliyeweka rekodi kubwa zaidi ya kudumu pale Msimbazi tangu miaka 2000 ni Patrick Phiri. Kocha huyo raia wa Zambia aliongoza Simba akidumu kwa siku 830 sawa na miaka miwili na miezi mitatu, rekodi ambayo hadi sasa haijavunjwa na kocha yoyote. Sasa hii inathibitisha kwamba Phiri atabaki kuwa mfano wa kocha ambaye amepewa muda mrefu wa kutosha kujenga kikosi cha Simba ambacho kitatoa ushindani katika mashindano ambayo yote walikuwa wakishiriki, nikimaanisha katika mashindano ya kimataifa na hata hapa ndani. Kwa hiyo hilo ndio jipya la kocha Fadlu pale Simba Sports Club. Tuweze kuona kama ataifikia rekodi ya Patrick Aussems au pia hata kuweza kuifikia rekodi ya kocha Patrick Phiri. Kwa kupata update kama hizi, subscribe YouTube channel yetu. Mimi naitwa Babu Ali. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.